Ninamshukuru Mungu, tulisafiri wa mama kutoka hapa CJLA kwenda Tanga kwa ajili ya kazi ya Mungu, kongamano la taifa, kongamano la wanawake. Mungu awabariki, mlitutegemeza kwa fedha, mkatutegemeza kwa maombi. Tumesafiri salama, tumerudi salama. Ninamshukuru Mungu, tangu kuumbwa misingi ya ulimwengu tumeweka historia wanawake CJLA kwa kongamano la kwanza kitaifa Tanga. Tumekuwa na historia, hata siku nyingine mtu atauliza, tutamweleza kongamano la kitaifa CJLA la wanawake kitaifa lilianza siku fulani sehemu fulani. Tunamshukuru sana Mungu kwa jambo hili. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya watu wa Tanga, walitupokea vizuri sana. Haijawahi kutokea maishani mwangu. Walikodi matarumbeta, yani sijui nisemeje. Walituheshimisha. Mungu awabariki sana watu wa Tanga. Lakini pia watu wa Tanga wameazimia watamfanyia sherehe mtu wa Mungu Dar es Salaam. Inaniuma,
Utakomaje?
watamchukua muda utakapowadia waende wakamfanyie sherehe Dar es Salaam.
Haleluya. Naenda kufungishwa ndoa
Na sisi tutakufanyia mwezi wa pili.
tarehe 3, siku ya kuzaliwa kwangu eti.
Na sisi tutafanya.
Na ninyi mtanifanyia eti.
Ameni, tutafanya.
Hamjawahi kunifanyia kaka sherehe eti.
Kwa kuwa hawa wameanza wenyewe ni wa mbali, wamejua thamani yako, hata na sisi pia tunajua thamani yako. Mwezi wa pili tarehe 3 na sisi tutafanya sherehe kwa ajili yako.
Amina.
Mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana.
Amina.
Umeniheshimisha sehemu nyingi. Nimepokelewa vizuri, tumekaa vizuri mpaka tumerudi. Niwaombe wa mama, kongamano jingine litafanyika Kigoma mwezi wa 10. Kongamano la kitaifa CJLA la wanawake Kigoma mwezi wa 10 mwaka kesho. Ningeomba wamama wote tuambatane, mwanze tu maandalizi mapema. Mungu awabariki, ninawapenda.
Amina. Hujasema kanisa gani litakuwa kongamano?
Bado nafanya mawasiliano.
Amina.
Ila kongamano litakuwa Kigoma. Bado nafanya mawasiliano
Litafanyikia kanisa la Bubango, kanisa kubwa sana ambalo tulianzishia kanisa kule la CJLA kwa mchungaji Kasambili.
kwa Kasambili.
Bubango ni Kigoma Kaskazini.
Wamama msibaki eti, twende pamoja. Na Jumanne ningependa kuwaona wamama wote. Niwakaribishe kwenye ibada ya wamama. Mbarikiwe na Yesu.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nawapenda.
Amina.
Kwa majina yangu naitwa Mary Sanzu. Nami pia napenda kumshukuru Mungu. Tulisafiri salama, tukafika salama. Tulipokelewa vizuri sana na watu wa Tanga. Kwa kweli watu wa Tanga ni wakarimu sana na wanajua kujitoa. Mungu awabariki watu wa Tanga. Pia namshukuru Mungu tulirudi salama na tumefika salama. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki kwa maombi yako. Pia na wale waliojitoa kwa ajili yetu sisi, Mungu awabariki sana. Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ninamtukuza Mungu kwa ajili ya kibali hiki. Ninamtukuza Mungu kwa ajili yako mwana wa Mungu ulioko mahali hapa. Mungu anakujua. Kwanza kabisa ninamshukuru Mungu kwa ajili ya baba yangu. Sitaacha kusema baba yangu kwa sababu ninajua yeye ni baba. Ninamtukuza Mungu kwa ajili ya baba yangu.
Kupitia baba nimepata kufika sehemu ambapo sikutegemea kwamba ningeweza kufika. Kupitia baba nimepata kumjua Mungu aliye wa kweli, na kupitia baba nimepata kuheshimiwa vile ambavyo sikujua kwamba mimi ningeweza kuheshimiwa kwa jinsi hiyo. Baba, Mungu akubariki sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ninamshukuru Mungu nami pia kwa ajili yenu. Ninawabariki wote waliotubariki kwa ajili ya safari ya Tanga kwenda kumtumikia Mungu. Ninaamini pale mlipotoa, Bwana Yesu akazidi kuongeza, akajaze pale ambapo mlikuwa mmepungukiwa. Ninaamini kwake hakuna mapungufu bali kuna maongezeko.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Watu wa Tanga wanawasalimia. Walitupokea vizuri. Kiukweli baba, mimi nililia.
Kwa matarumbeta.
Mimi nililia baba.
Ninyi huwa mwakaribishaji wageni, si ndio?
Nataka niseme ukweli. Kwa kweli.
Mnawaangaliaga tu kama ng'ombe vile.
Nililia kwa kweli jinsi tulivyopokelewa kwa matarumbeta, kwa ngoma, kwa nyimbo, kwa matawi.
Kwa matarumbeta.
Nililia sana.
Amina.
Nikamwambia Mungu, hivi mimi Aristidia ndo leo ninafanyiwa hivi?
Sasa na nyie mfanye.
Nilimshangaa Mungu. Nilivyofika pale nikamwona baba yumo ndani, anatoka ndani kutupokea. Nililia zaidi, nikamwambia wewe Mungu, hacha uabudiwe siku zote. Wewe ni wa ajabu sana. Nilifikiria mbali sana. Nikafikiria mapito niliyoyapitia mimi kama mimi. Lakini kumbe Mungu anaweza akakupitisha sehemu, lakini pia anakusudi na wewe. Wana wa Mungu, msikate tamaa. Nataka niwaachie tu neno moja, usivunjike moyo. Unapopitia mambo magumu, jua kwamba ile ni ngazi ya wewe kukupandisha. Mungu anataka kuangalie wewe ndani yako kuna nini. Je, umesimama na yeye au? Jamani, nashindwa hata niseme nini. Mimi wakati wa safari ya kwenda Tanga sikuwa na nauli, na kulingana na mambo yaliyopita hapo nyuma yangu, lakini kile nilichokuwa nacho nilisema ninaondoka hivi hivi. Hamwezi kuamini, ndani niliacha shilingi 1000. Nikasema naichukua hii pesa ninaondoka, Bwana wajua mimi nikirudi nitaishije. Lakini siku ya Alhamisi nimetoka Tanga, Mungu alitenda muujiza. Yeye mwenyewe anajua, mimi hata siwezi kusema. Kila nilichotoa tayari kimerudishwa. Ninamtukuza Mungu kwa ajili ya baba yangu, ninamtukuza Mungu kwa ajili ya huduma ya kila mmoja mmoja. Msikate tamaa, Yesu yuko hai, hajafa, yupo anaishi, na sisi tutaishi kama yeye anavyoishi. Mungu awabariki sana.